Naam, tutoke kaunti ya Kitui tuelekee katika kaunti ya Siaya ambako leo ni siku ya tano ya shughuli ya kuwaokoa wachimba mgodi wanne ambao bado wamekwama ndani ya mgodi wa dhahabu katika kijiji cha Abimbo, eneo la Bondo, kaunti ya Siaya. Kufikia sasa ni wachimba mgodi watatu tu ambao wameokolewa, huku mmoja akipatikana tayari ameaga dunia. Naibu kamishna wa Bondo Richard Karani amesema matumizi ya matingatinga ya kuchimba udongo yamesitishwa katika jitihada za uokoaji kwa sababu ya usalama wa wachimba mgodi hao ambao wanaaminika kuwa bado wako hai.
Ni siku ya tano hapa katika mgodi huu wa dhahabu wa Abimbo, kaunti ya Siaya. Kufikia sasa, matumizi ya matingatinga haya ya kuchimba udongo yamesitishwa. Wachimba migodi wanne bado wamekwama katika mgodi huu. Waokoaji sasa wamesalia kutumia mikono kuondoa udongo huu ili kuwafikia.
Bado kuna mawasiliano pale chini na njia ya kuokoa inaendelea mpaka wa leo. So tunatarajia still watapatikana wakiwa hai. Kwa hivyo kazi ya uokozi inaendelea.
Anasema operesheni ya uokoaji imechukua muda mrefu kutokana na hatari ya udongo zaidi kuporomoka.
Chukua muda kiasi kwa sababu lazima huu ufanye kwa utaratibu, maanake hii mchanga ni nyepesi sana. Ikifanywa haraka haraka inaweza kuleta shida. Kwa hivyo mpaka ifanywe kwa utaratibu, itolewe polepole ndio wale ambao wanatafuta waweze kufikiwa kwa usalama.
Haya yakijiri, familia ya wale ambao bado wamekwama katika mgodi huu wamekita kambi hapa wakiwa na matumaini kwamba jamaa zao watanusurika siku tano baada ya mkasa huu. Ombi lao ni kwa serikali kuu kutuma wanajeshi ili kusaidia katika operesheni ya uokoaji.
Sasa ningeomba watu wa serikali waone vile wanaweza saidia hawa wapatikane kwa njia rahisi. Juu sisi tumejaribu kwa mambo ya mkono ya beta ilikuwa na jaribu na bado wameshindwa kupata hao watu mpaka leo.
Ikitokea tutajaribu kushughulikia, maanake tuko hapa kama kamati. Kwa hivyo tuko, hatuwezi rudi nyuma, tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaokoa wale vijana wetu.
Inaarifiwa kuwa kumekuwa na mawasiliano kati ya wachimba migodi waliokwama ndani na wenzao walio nje kupitia mrija. Kevin Ogutu, KTN News.
Twende kwenye siasa sasa, na kinara wa ODM Raila Odinga leo aliendelea kupiga kambi hapa jijini Nairobi akikutana na kamati andalizi ya mkutano.